Alikuwa anajua anakuja kukandwa. Sasa hii sasa nilomtoa. Yaani kuna kitu kama nimemtengenezea hivi ili ajisahau relax. Maana ningesema nimgonge leo, angesema mama huyu anaweza kanipiga ndani ya miezi kadhaa hapa. Amenipiga mara mbili. Kwa hiyo nimemwacha hii leo atoke sare. Sasa nitakwenda kumning'iniza. Arusha kama amini, atulie, aingie kwenye mechi ya Pamba kwenye nusu finali FA. Ala anakwenda kumgaragaza. Sasa ametoka hapa sasa anasema mimi nashangilia sare. Mimi sishangilii. Mimi nitachoshangilia hapa kwamba mpaka sasa hivi sijafungwa. Mpaka sasa hivi mimi ni timu ambayo imetoa sare chache, timu ambayo inajimwamba 5. Yaani dunia nzima wote washagongwa gongwa. Ni Yanga tu peke yake.
Sawa, vipi lakini kuhusiana na ubingwa, lakini tumeona Fiston Kalala Mayele leo ameshindwa kutetema tena kwa mara ya pili. Aliweka nadhiri ama aliweka ahadi kwamba Namungo na Simba. Amethibitisha kwa Namungo, lakini leo kashindwa tena kwa Inonga Baka.
Kwanza ukizungumzia habari ya Mayele, mimi sizungumzi. Kwanza hebu auliza Simba tangia msimu uanze, nani katufunga kule kwao? Eh bana, mimi nishamtoboa kwenye ngao ya jamii hapa. Kwa ahadi ya Mayele mimi nikasema naichukua ile kule alomgongaga kwenye ngao ya jamii. Baada Mayele kaitetemesha timu ya Simba. Muuliza alokuja kutufunga sisi, akaamua kunyonga bange kama anavyonyonga bange. Nani? Mbona ameshindwa hata kunyonga bange hapa? Mayele bado ataendelea kwa Mayele. Kama uamini Mayele yuko full squad. Wacha sasa twende kule huko kwa Arusha kwenye nusu finali. Kama Mayele hajaenda kule, hii tumemweka huyu mtoto wetu arelax, na tunajua tayari kasha relax. Acha ajisa twende tukamning'iniza Arusha kule.
Sawa, unaambia nini sasa wana Simba kuhusiana na ubingwa? Maana baridi inaendelea kuwa kubwa pale juu kileleni, alama 13, lakini mtani ana kipolo bado.
So 13, mbona sahau zingine 14. Kwa ndio maana nimekwambia siku ya leo ilitakiwa nifunge ili mradi apunguze gap, maana gap ninakuwa nalo mimi mama kama mlima Kilimanjaro. Hivi pointi 14 sasa na michezo mingapi? Michezo mitano, sijui mitano, sijui sita. Yaani yote nipoteze na yeye mwenyewe ashinde kwa mpira huu niliouona kwenye mechi za kimataifa kule, si kimataifa sijui wapi kule kwenda kugaragazwa kule. Kwa hiyo sasa huyu Simba kwenye ubingwa sahau kabisa. Yaani ubingwa utumbie kisogo kabisa. Ubingwa sio wake mpaka sasa hivi. Yanga bingwa utake sitake, hata TFF wenyewe ashakubali kwamba bwana kama vipi njooni mchukua kombe lenu. Sio wenyewe tunaamua kukataa tu kwamba wacha liendelee kukaa hilo kombe hapo hapo, sisi tutakuja kulichukua tu. Kwa hiyo mimi nahisi hawa TFF wanaweza kuja kutukabidhi baada ya kwenda kumgaragaza yule mtoto nani yule aloenda Kigoma yule Masabu yule. Naenda kumkanyaga kule kwa nikirudi naweza nikalichukua kombe ndo nikaanza labda nikaenda nao mpaka Arusha kwenye nusu finali kwa nikaenda kumlingishia kule kule. Kwa ubingwa wasahau ubingwa Yanga. Bado Yanga champion 2021-22. Yanga bado bingwa wa 14.14 nikuteleo mimi le. Kwa bato hili mtu anajitahidi kukuruka mpaka mafua sare leo hii. Mpaka sasa hivi Yanga shadulugwa. Mimi nimefungwa mpaka sijapoteza mchezo. Sare sijui ziko mbili tatu. Yanga shadulugwa mechi tatu. Sare karibu hii ngapi? Ya 4. Bado yani kwangu mimi bado mimi bado najimwamba fai na kujitoa. Mwambie yoyote anayetaka kuja kunitoa pale juu aje. Huyo Simbilisi mwenyewe mimi nimekwambia pale juu kuja kunitoa mimi, yani mimi nikae nafasi ya pili kama anavyokaa nagombea na Azamu sijui na Mungu sijui nani, bado hawezi kunitoa mimi pale juu.
Anasema kwamba mlikuwa mnahofia kwa sababu jamaa ametoka kule Afrika Kusini. Jamaa anasema kwamba walikuwa wanahofia kwa sababu ametoka tu juzi kwa mzee Madiba kule.
Kwani wewe hivi huyu kwanza huyu Simbilisi ambao walikuwa wanamsifia sifia, sisi tulimwambia huyu afiki kokote. Si unaona sasa? Unaona chupili chupili kule, chupu chupu hapa. Kaenda kuguduliwa kule nani kule South. Hapa alivyokuwa na bahati mbaya, timu zilizomtoa kwenye mechi ya kwanza kwenye klabu bingwa imemtoa timu ya South, mechi ya shirikisho hii hapa hii ilomtoa timu ya South. Yaani kule South naweza nikasema ana bahati mbaya. Mimi kwanza nilivyokuwa naiona timu inacheza mechi za kimataifa za shirikisho, mimi nikasema hawa hawafiki mbali na kwenye ligi kuu haji kuchukua pointi zangu kutoka kwangu, ataendelea hawa hawa kuwanunua Mbeya City, Mbeya Kwanza, hawa ndo ataenda kuwanunua. Kwangu mimi battle to battle hawezi kununua point, hawezi kununua na hawezi kuchukua point kutoka kwangu. Kwa hiyo huyu atulie, huyu hapa hapa. Kitachomsaidia msimu ujao ni hiyo kununua vimechi vile na kutumia vipaka vipaka vile ndio kuweza kushinda, sisi kufika robo finali. Kwangu mimi jamani, Simbilisi afui. Twende Arusha twende kumalizane kwa hii game bado. Hii ni season. Season namba moja imeshaisha, sare, Sterling ameibuka. Afu game limezima.